Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modeline Cyrus Castico amewaongoza wadau wa haki za wanawake na watoto visiwani Zanzibar kwenye kilele cha maadhimisho ya kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, huku akiwataka wananchi wote kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia unaoendelea kujitokeza. Akimwakilisha mgeni rasmi ambaye ni Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Wanawake na Watoto Modeline Cyrus Castico, Waziri wa Michezo, Vijana, Utamaduni na Sanaa Balozi Ali Karume ameitaka jamii kuziripoti kesi hizi zinazotokea ili kuweza kumnusuru aliyefanyiwa vitendo hivyo, pamoja na kutoa tathmini ya vitendo hivi kwa upande wa Unguja na Pemba.
Napenda kutoa wito kwa wadau wote mliohudhuria na wale ambao hawakubahatika leo kuhudhuria katika ngazi zote, mzidi kuendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuondoa tatizo hili. Wazazi na jamii kwa ujumla, mmefika kwa wakati sasa kuongeza juhudi ya kuzuia vitendo hivi katika maeneo yetu, kwani kinga ni bora kuliko tiba. Na pia niongezee kwamba tusingoje vikatokea visa vingine, kwani vikitokea kuna athari mbalimbali ambazo huweza zikapatikana hasa kwa wahanga. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo kutoka kwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, zinaonyesha kuwa vitendo hivi vimekuwa vikitokea katika maeneo ya wilaya zote za Zanzibar, ambapo wilaya ya Magharibi A inaongoza kwa matokeo 134 ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambayo matokeo 113 yameonekana, pamoja na wilaya ya Mjini ambayo imetokea matokeo kama hayo 104. Kwa upande wa Pemba, takwimu zinaonyesha kuwa matokeo haya yametokea zaidi katika wilaya ya Chake Chake, matokeo 45, ikifuatiwa na wilaya ya Wete.
Aidha, amesema kila mmoja ajitathmini ili kujua ni kwa namna gani tunaweza kutokomeza vitendo hivi vya udhalilishaji.
Ni vyema kila mmoja wetu kujitathmini wapi tunafanya vizuri na wapi kuna changamoto, ili tuweze kuzifanyia kazi na kurejesha imani ya wananchi katika kusimamia janga hili. Pia napenda kuwapongeza wenzetu wa Jeshi la Polisi kwa kuweka mkakati mzuri sana na mkakati maalum wa kuwakomesha vitendo hivi. Naomba sote tuwaunge mkono kumaliza kadhia hii katika nchi yetu.
Wadau mbalimbali wanaopinga vitendo vya udhalilishaji wanasema kuwa kuna haja ya mahakama kutoa adhabu kali kwa wanaokutwa na hatia hizi.
Mahakama wamekuwa hawatoi adhabu kwa kweli, na imekuwa ni changamoto, hawatoi adhabu at all kubwa ambazo zinaogopesha, na ndo lengo la sheria. Zimewekwa adhabu za maisha ili kulifanya watu wengine waogope na huyo ajutie akajifunze kutokurejea tena, lakini adhabu sasa hivi zimekuwa ndogo sana. Tunajitahidi kama waendesha mashtaka tukiwa mahakamani kuwashawishi mahakama kwamba mnayo mamlaka ya kutoa hizi adhabu za kifungu cha maisha, hebu toa. Sheria inakuruhusu kwenye kifungu cha 4 hichi cha procedure, toa mtu, lakini anakwambia naye anasikiliza huko mitigation, anasikiliza upande wa pili wa huyo mshtakiwa, analalamika. Kwa hiyo wamekuwa wanatoa adhabu zisizoridhisha.
Hata hivyo, wadau hao wanasema kuwa tatizo watu wamekuwa hawaumizwi na vitendo hivi, ndiyo maana bado muhali upo na unaendelea.
Naomba wale wanaofanya vitendo vile wasipewe dhamana hata vituo vya polisi, kwa ajili kwa kesi nyingi tunazozifuatilia na tunazohangaika nazo, wale wanaotoka pale wengine wanaenda kuendelea na zile tabia kule kule kwenye sheria zetu, wanaenda kutishia amani wale wahanga. Kwa hiyo wahanga kwa siku ya pili tena wanashindwa kutoa ushirikiano. Kwa hiyo tunaomba anzia pale kwenye vituo vya polisi kama ilivyokuwa zamani kwamba amekamatwa Ili kuweza kutimiza hili azma yetu tuliokuwa nayo na azma ya serikali yetu.
Hili nikisema right people, tuangalie maeneo yote na appraisal iende kunako maeneo yote, hata walimu wa madrasa tuwaangalie kweli wanakidhi uwepo wao pale. Kujua Qurani haimfanyi yule mtu akawa tayari katimiza wajibu wake, kawa kweli mtu ambaye anawajibika kwenye nafasi ile. Leo nimeona Bi Faida hapa, naambiwa ni kifaa, sijui, lakini hii ndio ambayo tutaka tuwe nayo. Mtu aumwe, mtu hahisi kwamba linalotokea mtu wa mwenzangu yeye pia linamgusa. Hawa watu hawamo. Tuwachagua watu kwa sababu tu tunamfahamu fulani. They are not responsible people. They are not right people. We need right people.
Kilele cha maadhimisho hayo yaliyoongozwa na kauli mbiu isemayo imarisha usawa, pambana na udhalilishaji, pinga ubakaji. Nini maoni yako kuhusiana na changamoto hii? Kipi hasa kifanyike? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.